Ndugu zangu, jeshi la akiba ni nguzo muhimu katika kujenga mfumo wa usalama ndani ya taifa letu. Lakini jeshi la akiba kama ambavyo alisema Luteni Kanali Ramadhani ni sehemu ya akiba yetu muhimu pale ambapo kutatokea dharura ya kulinusuru ama kuokoa ama kwenda kuwa kielelezo cha kuunganisha nguvu katika jeshi la wananchi wa Tanzania. Nichukue fursa hii nishukuru kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa makao makuu kwa kuendelea kuratibu mafunzo haya na kuendelea kuwaratibu askari hawa ili kuwa na akiba ya kutosha ndani ya nchi yetu na kujihakikishia kwamba usalama wetu hata litakapotokea tishio la aina gani, basi Watanzania watabaki kuwa salama, lakini mipaka yetu itabaki kuwa salama. Nawashukuru sana na naomba mnifikishie sana salamu zangu kwa kamandi ya Jeshi la Akiba makao makuu kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya. Ninafahamu kwamba mlipitishwa na mlielimishwa juu ya wajibu wa baada ya mafunzo na wajibu wa mtakapokwenda kwenye jamii, namna gani ya kwenda kuwa waadilifu, namna gani wa kwenda kuwa watu wa kuunganisha jamii, na namna gani wa kwenda kuwa watatuzi kwa kushirikiana na viongozi walioko huko ili kuwa na jamii yenye upendo, umoja na mshikamano. Ndugu zangu wahitimu, leo mnahitimu mafunzo haya muhimu sana kama ambavyo nimeanza kusema. Tunawaamini sana na tunaamini kabisa kabisa mtakwenda kutafasiri vizuri dhana hiyo ili jamii ijenge upendo na ninyi. Kwa bahati mbaya, wako baadhi yenu ambao wao wanakwenda kutafasiri visivyo ndivyo yale mafunzo ambayo mmepatiwa. Nikushukuru sana mshauri kwa kuwakumbusha kwamba hatutasita kuchukua hatua za kinidhamu kwa yoyote ambaye atakwenda kinyume na kiapo mlichokiapa leo hii. Nendeni mkaishi kiapo chenu ambacho mmekiapa leo hii. Kiapo hiki kikawe ushuhuda kwetu, lakini kikawe ushuhuda na kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mmechukua ahadi pia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mtakwenda kuwa watiifu, mtakwenda kuwa waadilifu, lakini mtakwenda kuwa watiifu na mtakwenda kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natamani sana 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 kundi hili la 20 likawe kielelezo kizuri na asitokee mtu hata mmoja ambaye tutakuja kuambiwa amechukuliwa hatua kwa namna moja ama nyingine. Usalama wa nchi ni nguzo ya maendeleo, na kama usalama wa nchi ni nguzo ya maendeleo, ninyi sasa tunawategemea kwenda kuimarisha nguzo hiyo ili wananchi wetu waweze kupata maendeleo. Kama tunavyofahamu kwamba wilaya hii ya Kilosa haiko kisiwani. Wilaya hii iko ndani ya eneo la kiutawala ambalo pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tunapitia, hali yetu ya kiusalama, hali yetu ya amani iko vizuri, lakini kwa sababu hatuko kisiwani, bado tuna changamoto za hapa na pale ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo. Mojawapo ni wananchi kujichukulia sheria mkononi, lakini lingine wizi, kwa maana ya wizi mdogo mdogo, wizi wa kuvunja maeneo ya taasisi mbalimbali, lakini hata wizi wa kupapua, kwa maana wizi wa pikipiki na matukio mengine, lakini vile vile migongano kwenye jamii yetu, kwa maana kama mnavyosikia wakati mwingine huko watu wanapishana. Wote mnajua kwamba fursa kuu na adhimu ndani ya wilaya yetu ni shughuli za kilimo. Huko nako kumekuwa na changamoto za hapa na pale. Ni matumaini yangu macho yenu yatakwenda kuangalia maeneo hayo na mengine ili kuhakikisha tunawarudisha wananchi wetu kwenye mstari kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Ni matumaini yangu ninyi mtakwenda kuwa msaada mkubwa kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nimeshuhudia mara kadhaa kwenye mambo muhimu na nyeti namna ambavyo vyombo vingine vya usalama vimekuwa vikiwashirikisha kushirikiana katika kuhakikisha kwamba jukumu lililoko mbele ama jukumu linalohitaji kutekelezwa linatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Kadhalika niwaombe na niwasihi sana, nendeni mkawasaidie kwenye maeneo hayo mengine ili tuendelee kubaki salama na tuendelee kubaki kwenye umoja na mshikamano wetu ndani ya wilaya yetu hii ya Kilosa. Hata vyombo vyetu vingine vya ulinzi na usalama, na leo timu yote ya kamati ya ulinzi na usalama iko hapa, imewatathmini na imewaona na sasa inaamini kabisa kabisa tumeongeza nguvu kazi.
Katika kujipanga vyema na matukio yaliyoko mbele yetu. Bahati nzuri, wakati mnahitimu leo hii, wote mnafahamu kwamba tumekabiliwa na uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na waheshimiwa madiwani Oktoba 29, 2025. Ni wajibu wenu sasa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unamalizika na maisha mengine yanaendelea kwa salama, amani, umoja na mshikamano. Lakini ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba mnatoa kila aina ya ushirikiano kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ili uchaguzi huu utakapomalizika usituachie makovu, usituachie makwaruzano, wala usituachie mgawanyiko wa aina yoyote katika nchi yetu. Ni matumaini yangu kwamba kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wilaya hii ya Kilosa tutafanya uchaguzi huo kwa amani, umoja, upendo na hatimaye tutamaliza kwa mshikamano wa hali ya juu.